Mvutano umeendelea kushuhudiwa katika bunge la kaunti ya Migori huku tofauti zikiibuka kuhusiana na bajeti ya kaunti hiyo ya mwaka huu wa kifedha. Tofauti ziliibuka wakati wawakilishi wodi hao walipokuwa wakipiga msasa bajeti hiyo. Waliopinga mswada hiyo wakisema kwamba hakuna usawa katika ugavi wa fedha, wakisema ni bajeti iliyogawanywa kwa upendeleo wa baadhi ya sekta. Hata hivyo, Spika wa bunge la kaunti hiyo Boaz Okoth anasisitiza kwamba bajeti hiyo iliyoandaliwa kwa hali bora itakayofaidi wote. Na sasa macho yote yanaelekezwa kwa gavana Okoth Obado kuona endapo ataidhinisha bajeti hii.
Within the corona pandemic, we must make sure that the members of the public have items which can help us come out of the harsh situations. We have taken care of the drought which is impending. We've come out through the flooding, which is actually was experienced in so many areas within the county. And we have to ensure that we allocate monies to ensure that members of the public have a soft landing out of the harsh situation that we come through.
The whole of this process of budget making, it is about county assembly members of Migori. It's not about speaker. So when someone thinks I can influence this, no.
I can say that I'm disgusted about their budget. This is because they have always budgeted for community, for committee activities. Once we passed a budget for the committee activities, they don't fund the committees to execute their responsibilities.
The reason why I'm opposing this is this, that the county fiscal strategy paper that had ceilings per each department that we approved in this particular assembly last time is totally different from the estimates that the budget committee is bringing to us for approval.